Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa ona. Siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Kifaru Mabulo akiwa kwenye muonekano ajulikani kama Mama Zuu, bali akiwa kwenye muonekano inabidi umuite Kifaru Mabulo. Akiwa kwenye mavazi yake fulani, hapo ndo unaweza kumuita Mama Zuu. Kwa kwenye screen za Alexander TV Online siku ya leo hatupo na Mama Zuu, bali tupo na Kifaru Mabulo. Leo tunakwenda kupiga naye mastori kwenye screen za Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje blaza?
Safi.
Unaendeleaje?
Tumshukuru Allah ndugu.
Ndio, Kifaru Mabulo. Kazi zinaendaje kaka?
Yes, kama tunashukuru Allah zinaenda mdogo mdogo kwa hatua ambazo tulikuwa tufikiria sasa hivi zinapiga hatua.
Zinapiga, ndio.
Yeah.
Familia kwa jumla inasemaje?
Tunashukuru Allah wanaendelea vizuri wote wazima pale unapoona.
Wote wazima.
Yes.
Ndio. Ya, na vipi kwanza kuhusiana na kazi zako mpaka sasa hivi zinaendaje?
Kazi sasa hivi ndugu yangu zinaenda vizuri, zinapiga hatua kwa sababu tulipokuwa tumesimama na mapokezi yalivyokuwa yako tofauti kidogo. Afu ni ngoma ile sikutarajia kama inaweza kutembea vile. Kwa siku tatu watu 6,000 wameangalia bro, sio shughuli ndogo. Yeah.
Ndio, ni kazi kubwa.
Yes.
Kwanza hongereni sana pia.
Unajua nimepiga watu wengi chini pale. Nyago nimempiga chini kabla kuitika asante, Nyago nimempiga chini, Frank nimempiga chini, Dogo Malvo nimempiga chini.
Ndio.
Yaani nimepiga wasanii wengi chini kwa ile ngoma moja na bado nakuja.
Alafu pale ile kwenye ile kazi ya kufanya remix.
Sijaiba cha mtu.
Wajiba chama.
Wajichanganye bebe vya kwangu.
Ndio, umefanya cha kwako peke yako.
Yeah. Kabisa kido.
Kidogo, ndio.
Kabisa.
Tuzungumzie kwanza kwenye hiyo hiyo kazi yako ya Wachibyangila. Kwa Kiswahili tunasema umeziba njia.
Yes.
Ni kazi ambayo idea yake ilitokana na nini?
Ila idea baba ilitokana kutokana na mshikaji wetu pale, kijana mwenzetu, blaza yetu Berna pale asi. Ndio kulikotokana na ile idea kutokana na jinsi ambavyo aliimba ile nyimbo yako, mimi nikajisikia kumjibu ni kwa staili ile.
Ndio.
Yeah.
Ni kufuatana na swala zima la kama vile amezuia njia kwa watu.
Amezuia njia ndugu yangu, wewe mwenyewe unaelewa maisha hapa.
Watu sasa hivi hatusomeshi mikeka sasa hivi.
Wewe mwenyewe unaelewa maisha hapa yako aje. Kwa hiyo hali kama na ile ndio zinastahili wao kuambiliwa. Yeah.
Katika kuimba vile anatusababishia si wengine hata mikeka sasa hivi haisomi. Miamala haingii sasa hivi kwenye simu.
Ah, baba mimi ya kwangu ishaanza somo kwa sababu nilizibua njia mwenyewe baba. Nilimwambia umeziba njia lakini kamuonesha na ile ya Kongo nini. Sasa hivi watu wameelewa nilichoongea ni kweli. Yes.
Ndio. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kipindi ambacho walitoa ile ngoma ni kweli watu wa Ulaya waliingiwa na userious mkubwa kutokutaka kutumia watu wa Afrika tena pesa.
Hiyo ilikuwa ni point kubwa kwa sababu watu ukiwaongelesha walikuwa tayari washaanza jibu watu, oh, sijui aziokotwi hapo.
Chachimo tola falanga.
Kwa hiyo nikaona acha niwadondeshe na mimi la hivi.
Baada ya kuachia pale imekufungulia njia.
Imefungua njia tena, imenipa hatua kubwa sana kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu nilikuwa sipo vizuri kule. Yeah.
Ndio. Ya, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na kazi yako. Mapokezi ni mazuri mpaka sasa hivi na kawaida tumezoea Wanyaturu kwani watu ambao wanaimba nyimbo za kama remix.
Yeah. Yes.
Na mara ya mwisho Kifaru Mabulo ulituambia kwamba hautofanya tena kazi za remix za wasanii hapa nyumbani kwa sababu ukifanya kejeli zinakuwa nyingi na mambo yanakuwa ni mengi ambayo wanakuwa nakuzungumzia.
Yeah.
Tumeona kazi yako ya Wachibyangila ni kazi ambayo imefanya vizuri pia kule nchini YouTube.
Yeah. Yes.
Lakini muondoko ulivyoimba ni kama mtu ambaye inaonyesha kama zamani uliwahi kuimba hivi. Hii issue iko vipi?
Ya baba, mimi niliimba. Asikwambie mtu niliimba hapo nyuma, ila sema tu tuliimba kipindi vya muziki ya vijana. Inaonekana hata soko inakuwaga aje ya muziki, sio wenyewe hatujajua hata inaingizaje pesa yani.
Ndio.
Hali kama na tena nipitaga kwenye kwaya yani, si unajua tena ya.
Kupitia kwenye kwaya
Nikapazunguka pale, dharau za viongozi zikanichosha, nikajiachia zangu nikarudi maombi.
ukarudi Maomo.
Ya.
Kwa baada ya kurudi Maomo ukaamua sasa uingie kwenye mambo ya sanaa ya nyumbani tu hapa.
Ya, niliingia kwenye mambo ya sanaa kama hivi. Nilianzaga tu nikikali mdogo yani.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi tupo. Yeah.
Mwondoko wako kama mtu ambaye ulikuwa tangu zamani unaingia studio sana. Vipi uliwahi kuingia studio hapo before? Tofauti kwanza na sisi kwanza kuona ukifanya kazi zako za Wanyaturu kwaya.
Baba mimi nakumbuka niliingiaga studio 2018. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuzama studio. Nikiwa sijakosea lakini kwa sababu studio yenyewe ilikuwa kwa Tusei kule.
Kuingia studio. Ndio.
Hapo 2017 kwa Tusei kule. Mtu anaimba hapa, anaimba hapa. Mari mari, wewe unatoka mbio huko unakuja kuitikia. Ah be, yani unatoka pale kusubiri ule amalize afu ndo na wewe uimbe. Yani unahisi kama vile wanaitikiaga wote kwa pamoja. Ndo kipindi chetu kile. Yani hamjui mambo ya studio yakoje.
Hakuna mambo ya kukata. Simu ndo zilikuwa zinarekodi kipindi hicho.
Hakuna yani. Kabisa, sikudanganya mtu, unachukua headphone hizi za mekutere haya. Unakata zile nyayo nini, unachukua ile mic ya mekutere nini. Kana kwa kana tikisa tikisika pale afu mnakuwa mnakashika saka mic hivi mnaimbia hapa hivi. Yes.
Naimbia hapa. Ah, jamani watu wametoka mbali sana na muziki wao.
Yeah. Yeah, tumetoka mbali ndugu yangu.
Ndio.
Yeah.
Ya, kazi imepokelewa vizuri. Tutarajie nini baada ya kazi ile pale kwa upande wa Wanyaturu kwaya?
Mimi nilitaka nifunge funga mwaka huu lakini so imekuwa kama vile inabana bana.
Ndio.
Kwa sababu nilitaka hii isiwe funga mwaka, ila naona picha ya hii kuwa funga mwaka. Kwa sababu kuna plan nataka nizifanye, ila Moyo wangu mimi ukistaga waga nimesita, lakini nitajitahidi nisisite.
Ndio.
Mbali kuna kitu nitakifanya tu ambacho kitanisaidia ili mwaka nifunge na ngoma nyingine tofauti na ile ambayo tumeiachia ya wafunga ngila, wachibia ngila.
Ndio.
Yes.
Wachibiangela.
Yeah.
Kwa tutarajie makubwa baada ya hii hapa.
Yeah, na imani hiyo kabisa.
Ndio. Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Makano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa una. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Kifaru Mabulo. Leo tunakwenda kupiga naye story kwenye screen za Alexander TV Online au vipi? Lakini pia usisahau kwamba alikwenda kudrop kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Wachibiangela. Ni kazi ambayo inapatikana kwenye channel ya Wanyaturu Kwaya. Tembelea pale ili uweze kulainisha moyo wako. Kwa upande wa watu wa Marekani, mlainishe moyo. Mtuonee huruma sisi watu ambao tupo checheni, maisha magumu au vipi?
Yeah.
Ya hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Makano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa ona. Ya, na pia tunahitaji tuzungumzie pia kuhusiana na issue fulani hivi. Tulifanikiwa kupiga mastori na mtumishi Majaliwa kuhusiana na comedian ambayo mlikwenda kuifanya Wanyaturu Kwaya ya ubatizo, ambaye alikuwa kihosti kipindi hicho alikuwa ni MS Mwaga Sombe.
Yeah.
Ni kipindi ambacho kilifanya vizuri, mlichekesha mle, lakini tulivyoenda kufanya exclusive interview na mtumishi Majaliwa akawa ametuambia kwamba katika komedi ile pale ni kama vile mlimkufuru Mungu. Kuhusiana na hili Kifaru Mabulo, na kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi bwana Dalton, bwana mtumishi hajakosea. Kweli anakuambia mvunja mfupa waga anajiamini kwa nguvu za manga.
Manga manga awe amekaza.
Manga.
Ndio.
Kwa Kiswahili wanaita lizie. Sasa ndugu yangu asikudanganye mtu.
Hicho ni Kiswahili hicho.
Asikudanganye mtu. Ukiona mwenzio kwenye maisha anaona makosa yako unayoyatenda, jua huyo mtu yeye ana makosa zaidi ya yale ambayo ameyaona unayatenda. Na bwana mtumishi sisi tuchanganya akili zetu. Wanakuambiaga hivi, ukitaka kumuokoa mlevi amfuate Bwana Yesu Kristo. Jitahidi kujifanya kuwa mlevi ili yule mlevi akuelewe kwa ushauri ambao utakaompa. Na kumshauri mtu atoke kwenye giza ama kwenye mambo ya shetani, sio kwa maneno yale aliyotumia.
Ndio.
Alitumia maneno mabaya. Mtoto wa mwezio, ndugu yangu, hauwezi kumwambia kwamba mmemkufuru Mungu na bila hivyo mtapigwa pigo kubwa sana, mtakufa. Mwanangu.
Au maisha yenu atakuwa yenye laana.
Mwanangu, achana hizo kauli. Kwa sababu nakwambia lahana ni kitu kingine tofauti na uzima wa mtu.
Ndio.
Mwanangu, ukiwa na laana jua una msala.
Ndio.
Msala ambao haujui umetokana nini, utasema umerogwa, kumbe hujarogwa. Mungu tu ndo amekuhasha kwenye maisha ya laana.
Ndio.
Na jamaa anajifanya sana kumjua Mungu. Mungu hajulikani vile anavyotaka kumjua, anamvaa Mungu vibaya. Ukiokoka baba, achana na kila kitu unachokiona watenda maovu wanakitenda.
Ndio. Ndio.
Yeye anatuona sisi ndio watenda maovu. Nyinyi washika maiki watenda maovu. Washutiaji kule watenda maovu.
Washuta.
Washuta baba, asikwambie mtu kwenye maisha haya. Mimi nimezunguka kwenye vipengele vingi sana vya watenda maovu. Aswa aswa. Hii mic ni ya utenda maovu kweli. Maost ndio mnawaita eh?
Mapresenter hao.
Yes, watenda maovu wakubwa sana kwa sababu uchonganishi ni wao. Sasa wewe mtumishi umeokoka, ulikuwa ukiimba, alafu umeachana na nyimbo za dunia.
Za dunia, ndio.
Umekuja umesema umeokoka, Mungu alikutoa kwenye generator ya pumzi, ulitaka kufa sijui nini, akakuponya, ukaambiwa na Mungu kwamba umtendee kazi. Alafu wewe huyo huyo uliyetoka kwenye uponyaji wa wewe mtendee Mungu kazi, usiangane na vile vitu vya sanaa sanaa za kidunia dunia. Haukomi, unakuwa tena unafamia mamaiki za kuojiwa. Ndugu wangu asikwambie mtu, mpaka unamwekea mtu maiki hivi, bwanangu hivi na hivi, anatuzungumzia sisi pale, hajatushauria hata hicho. Mbali pale ametukejeli na kututishia maisha, yaani na kusababisha tumuogope Mungu, na Mungu hatakiwi kuogopeka.
Ndio.
Hii nimekupa ni siri. Mungu haogopi. Ukiogopa Mungu naye atakuogopa vile vile.
Ndio.
Ndio pale anakuambiaga hivi, ukimsikia haya Mungu na yeye atakusikia haya kipindi chako cha matatizo vile vile. Nasikia haya kuomba msamaha, sawa. Nasikia haya kumwambia Mungu shida zangu, sawa, na yeye atakusikia haya hivyo hivyo.
Ndio.
Naogopa kuwa muwazi mbele ya Mungu na yeye atakuwa muoga kwa kukusaidia kwa hatua maisha yako hivyo hivyo. Babangu mchungaji, ndugu yangu, mama yangu mkina mama wa kina mama kanisani, alafu tena ni mama wa maombi, anaingiaga maombini.
Ndio. Ndio.
Mke wangu mimi anaendaga kanisani kila siku. Sema tu hivi anakimbiza mwaka aendi, sijui shida nini. Ukija ukiangalia familia yangu yote kwa jumla, wanamjua Mungu.
Mimi tu mimi ndo wa mwisho mwetu na mimi nina utofauti wangu. Lakini familia yangu yote inajua Mungu na inaishi Kikristo zaidi. Alafu tu mtu umetoka tu na miezi mitatu minne unafuatilia Biblia, unajifanya kujua Biblia sana mpaka unaanza kujua kuhukumu wenzako. Eti kuna mtu alivuta sigara, akachukua sigara nyingine akatupa mbinguni. Mungu yako hiyo. Akakufa hapo hapo. Mungu wangu. Safari njema mwanangu, utembee na Yesu. Basi yangu imejaa, Yesu hana nafasi ya kukaa. Keep quiet. Eh? Don't cry kwa hii. Kiingereza nacho hichi. Ukija ukiangalia vizuri, jamaa alikosea. Alafu jamaa aliongea vibaya, ile sio poa. Kwa utumishi wake wote anatakiwa ajue kuna maisha baada ya makauli. Anaambia watoto wazio mtakufa sawa. Sasa hivi mimi nilikuwa nikiumwa hapa. Nije nife afu niseme hapa na kuna mtu alisemaga nitakufa mimi, mumfuatilie, familia yangu itamwacha. Itamfuata. Lakini kwa sababu bado ule jamaa hajaokoka, anapenda penda umbea sana. Umbea ndio unamleta huku. Ule Dalton Maja hajaokoka, na kama ameokoka sio kushawishi watu kwa namna ile. Mimi naye ni hatua ngapi hapa? Mimi klasi ya 9, yeye klasi ya pili. Anaweza kashindwa hapa kutoka pale kwake anifuate kwangu, mwanangu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Tufanye maombi. Mimi nitakataa ndugu yangu. Tutafanya maombi, tutaomba msamaha kwa sababu kwanza najua nipo kwetu, nipo mwangu, kwa ni rahisi sana mimi kufata kile mtumishi Majaliwa amekiona mbele ya macho yake. Lakini amevuka kwetu mpaka kwanza afike kwenye media. Nikuulize swali, hivi mlimuitaga wapi? Mkiwa wapi? Mlimuitaga pande zipi mpaka mkafanya interview na mtumishi Majaliwa?
Tulimfuata.
Mlimfuata wapi? Kwao kuna pori kama ile?
Tulimfuata nyumbani kwao pale.
Mlikuwa maporini ndugu yangu, sema kweli, mlikuwa maporini.
Pale ilikuwa ni nyumbani kwao.
Maporini. Kwao kuna pori? Kwao kuna pori?
Hamna pori bwana.
Aya, sikia nikwambie, nyie mlimfuata kwao.
Ndio.
Kwa nini yeye asifanye hatua zote za kucancel nyie kuwaita kwao, yeye anifuate hapa kwetu? Aje aniambie kwa sababu au aniite mimi kwa ningeshindwa kwenda. Kwa yule jamaa tumpatie maua yake tu, au anatindwa kwanza kwa sababu hatindwi. Anasheviwa sheviwa hicho kitu nacho mumuoneshe mchungaji, sio kisa umeteuliwa, Mungu amekuchagua. Sie nao tutaokoka na tutakuwa waendeshaji wazuri sana wa injili kuliko hata yeye vile anavyofikiria. Ukitaka kumuokoa mtu sio kwa kumkejeli na kwa kumtishia, hapana. Muokoe mtu kwa maneno mazuri. Unajua kumshawishi mtu aokoke ni maneno.
Ndio.
Ndio maana unakutaga pale mtu apigwi, mzazi apigi mtoto, amekataa kwenda kanisani apigwe fimbo leo. Hiyo haipo kwa sababu anajua kuokoka na kutokuokoka ni mapenzi ya mtu. Kipindi ukifosiwa kingali mtoto nenda kanisani. Ukifikisha 18 haufosiwi tena, wanakuacha. Yaani chagua njia yako unayoona sahihi.
Ndio.
Unaona? Ukijichanganya vinakuhusu wao, njia yao wameshatengeneza. Kwa hiyo Bwana Dalton, mimi nitakuwa nimeishia hapo kwa maneno yangu. Ujue kwamba Mungu havaliwi hivyo unavyomvaa wewe. Mungu ana mipaka yake ya kumvaa na Mungu hastahili kuogopa. Ukimwogopa Mungu na yeye atakuogopa. Ukimsikia haya Mungu na yeye atakusikia haya vile vile. Kwa hiyo utuache sisi ambao kama uliona tulikufuru, utuache. Tutazidi kumfuatilia Mungu wetu.
Alizungumzia pia swala la kutubu. Vipi kuhusiana na ile?
Mimi kutubu, mimi kila siku
Kwa kile mlichokifanya inabidi mtubu ili Mungu awasamehe.
nikilala ndugu yangu mimi naombaga msamaha.
Tayari kwa hiyo ushatubu.
Sasa kuna kutubu gani? Nimfuate kanisani kwao? Niende kanisani kwao? Ini itapo kanisa. Aache blagi. Kenya nataka tu kwa nataka tujaze tu kule kwa kanisa tu. Mimi na kanisa yangu ndugu yangu, usinione hivi eti sina kanisa, nina kanisa yangu. Kwa sababu wewe una ndio hivyo mwanangu.
Ndio.
Ishe tu hivyo.
Hiyo ishi hapo.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Okay, na labda una chochote kile ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Mashabiki wa Alexander TV wanatakiwa wajue kwamba kwa style ambayo mimi nitakuja nayo, ambayo nimekuja nayo, sio style ambayo wanaijua wao ya kwamba tutakuwa tunakopi kopi nyimbo za watu. Sasa hivi nimekuja mimi kama mimi na nitafanya mimi kama mimi, ndio hivyo tu.
Ndio.
Yes.
Kwa kumalizia, kuna tofauti gani kati ya Kifaru Mabulo na Mama Zuu?
Kwa kumalizia,
Kwa kumalizia, kuna tofauti gani kati ya Kifaru Mabulo na Mama Zuu?
ni brand tu zile. Brand ziko tofauti tofauti. Ya, na ni mionekano ya kazi. Ukija ukinikuta mimi kama mimi, niko mimi tu.
Kifaru Mabulo ndo ule waga anavaliaga kikofia hivi kina
Ya, kikofia chenye vitunguli tunguli hivi. Yeah.
vitunguli vitunguli, ndo Kifaru Mabulo.
Ile inaitwa pigme.
Pigme.
Kipindi cha vita vya Rambo ndo alikuwa anavaa kofia kama zile.
Alafu kuna ule amevalia sasa wigi, ametupia na nguo ya mama.
Maventi namu. Yule anavalia wigi anaitwa Mama Zu. Mamake mkwe na Nyago. Yes.
Brandi nyingine ile pale.
Yaani brand, yani ile ukiniona kule ndipo kwenye muundo mwingine. Ndo mtumishi Majaliwa aliuona, akapagawa, akafikiri eti ni demu. Kaona mtumishi Majaliwa anapenda hapa.
Wachane achane na video za WhatsApp ndugu yangu wewe naye. Twende baba, unajua?
Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano pande shabu pande chuma ukisuka mfupa ona.
Yeah.
Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na Kifaru Mabulo. Sio Mama Zuu. Hapa ni Kifaru Mabulo. Leo tulikuwa tunapiga naye story nyingi nyingi tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, tutakometisha zaidi. Behind the camera niko na International Boy Amid director picha na sina mengi ya ziada, bye bye.
Nitumie kwanza ile.
Alexander TV for professional update.